Mwenyewe umeniambia kuna tension ya kisiasa. Kwa hiyo jibu unalo, kweli kuna tension ya kisiasa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sijui itakuwa mwezi wa 10 au Novemba, lakini tunaenda katika mazingira yale yale yaliyofanya uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2019 kuto kufanyika, kwa sababu CCM ya Magufuli ilifuta wagombea wote wa upinzani. Hasa taratibu zinazotumika kwenye uchaguzi wa mwaka ni zile zile, watakaosimamia ni wale wale, na kuna kila dalili ya kuonyesha kwamba wanaandaa mchezo mchafu tena. Kwa hiyo kuna tension kweli, na mwaka huu kama watafanya kama ya 2019 watakuwa wamefanya makosa makubwa sana. Watasababisha mambo ambayo hakuna mtu anataka yatokee.
Hali ya upinzani ikoje kuelekea uchaguzi mkuu kuikabili Chama cha Mapinduzi? Kunaonekana kwamba wapinzani wenyewe kwa wenyewe umekuwa mkirushiana mishale. Unaamini kwamba wapinzani mko na nguvu ya kwenda kumkabili Rais Samia kama mgombea wa CCM?
Ninaweza nikazungumzia chama changu peke yake, wengine hao 20 na ngapi waliobaki, kila mmoja ajisemee.
Hiyo hiyo hapo hapo tukizungumzia chama chako.
Sisi tunajiandaa kwa uchaguzi katika mazingira haya ambayo nimeyasema ya uwezekano mkubwa wa mchezo mchafu kufanyika, lakini tunajiandaa, tunafanya kazi kutafuta wagombea, kuhakikisha kwamba tunawagombea kila nafasi inayogombaniwa, kuandaa utaratibu wa kampeni, kwa tunajiandaa kwa mapambano.
Uchaguzi mkuu uliopita wewe ulikuwa mgombea, ulimkabili Magufuli. Watanzania wanataka kujua bado una nguvu zile zile za kutaka kwenda kumkabili Samia kwenye uchaguzi mkuu au umekata tamaa na wewe kutokana na mambo yanayoendelea kwenye upinzani, hasa sana wananchi wenyewe? Inaonekana kila kukicha mama imekuwa mama imekuwa mama kafanya.
Nilipokuwa na mkabili Magufuli nilikuwa na miaka 52. Mwaka ujao nitakuwa na miaka 57. Kwa hiyo haiwezi ikawa nina nguvu zile zile za miaka 52 na miaka 57, haziwezi kawa zile zile. Lakini nguvu ya hoja na msimamo wa kisiasa na uaminifu kwa Watanzania bado uko pale.
Kwa hiyo nia yako ya kugombea 2025 ipo pale pale.
Iko pale pale, iko pale pale. Nitaitikia wito wa Watanzania, nitaitikia wito wa chama changu.
Pamoja na mambo mengine, moja ya jambo ambalo linazungumzwa kwamba lazima kama chama muwe na msimamo uliokuwa pamoja, na hivi sasa nyinyi chama bado mna mchakato wa uchaguzi, ngazi ya chini imemaliza na inasubiriwa ngazi ya kitaifa, ambako kunaonekana ya kwamba kuna mvutano mkubwa baina yako wewe na mwenyekiti wako Freeman Mbowe. Kwa namna gani mnaweza mkaseto kupita kwenye kipindi hicho ambacho kitawafanya muwe wamoja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, wakati ndani mambo bado hayajakaa sawa?
Kwanza nafikiri hebu hili tulimalize kama linaweza kumalizwa, la mvutano wangu na mwenyekiti wangu. Mimi nimetangaza mara 100 au na ushee kwamba mimi sigombei wenyekiti wa chama. Nimesema hiyo mara nyingi sana. Huo mvutano uko wapi? Ni wa kutengenezwa tu na vyombo vya habari na wauliza maswali kama wewe. Hakuna mvutano. Kuna mwaka wa uchaguzi, kama kawaida ya uchaguzi, mwaka wa uchaguzi unakuwa na kelele nyingi. Usipokuwa na kelele nyingi, huo sio mwaka wa uchaguzi. Kama utaratibu wa uchaguzi hauleti kelele za kiuchaguzi, hicho ni chama mfu. Na chama chetu kinaishi. Na kwa hiyo kwenye masuala ya kelele za uchaguzi, za mwaka wa uchaguzi, lazima ziwepo. Lakini kusema kwamba mvutano ni maneno ya bure.
Swali la mwisho Mheshimiwa Lissu.
Ndio.
Rais Samia recently amefanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri ambao yamewashitua watu wengi baada ya kuona Vijana waliokuwa machachari ndani ya CCM wakina Nape na Makamba wameondolewa. Zinakuja rumors kwamba hawa watu walikuwa wanawaza ofisi kubwa, na inaonekana wengine wanasema walikuwa wanafanya underperformance. Unadhani hii panga pangua ya Rais Samia inaweza kuiokoa CCM?
Panga pangua ya Samia haina tofauti na panga pangua ya Magufuli. Kwani Nape na Makamba huyu huyu hawakupanguliwa na Magufuli? Kulikuwa na ajabu. Kwa nini mnaona ajabu wakipanguliwa na nani na Samia? Halafu hivi Nape ana nguvu kiasi gani ndani ya CCM kwa kweli? Tuulizane ukweli. Au January Makamba. Kuna watu wanaishi kwa majina ya baba zao. Moses Nnauye, Yusuf Kanali, alikuwa na Kanali au Luteni? Luteni Yusuf Makamba. Wana wafalme hawa. Hayo majina hawajatengeneza wao. Wanaishi kwa majina ya baba zao. Kwa hiyo kusema kwamba kuna chochote hamna.
Umerejea sasa, unakwenda barabarani au unakwenda mapumzikoni?
Nimetoka kwenye mapumziko ya mwezi mzima. Nilipata shida kidogo, nimeumwaumwa, lakini nimerudi, nimepona. Kwa tunajipanga kuingia barabarani.
La mwisho kabisa, Mheshimiwa Tundu Lissu, rafiki yako Mchungaji Peter Msigwa ambaye kwa sasa ameelekea katika Chama cha Mapinduzi CCM, amekuwa akionekana anazunguka kwenye majukwaa kadhaa ya kisiasa na kueleza mpasuko ambao upo ndani ya chama cha CHADEMA, huku akifichua wazi kwamba mpaka hivi sasa tunavyoongea, katibu mkuu wa chama chenu John Mnyika amesusa, haendi ofisini, na amesema kwamba CHADEMA ni chama ambacho hakina haki au hakina uhalali wa kuikosoa CCM kwa sababu mambo ambayo mnayakosoa kule CCM na nyinyi mnayafanya.
Naam kaka. Ndio. Ndio.
Hilo unalizungumziaje na una maoni gani kwa baada ya Peter Msigwa kuhamia katika chama pinzani?
Kwanza juu ya mchungaji Msigwa kuhamia upinzani.
CCM.
Kuhamia CCM. CCM ni wapinzani wetu. Kwa kuhamia upinzani wapinzani wetu. Mara zote anapoondoka kiongozi mkubwa ambaye amekaa kwenye kamati kuu miaka 10, amekuwa mwenyekiti wa kanda karibu miaka 10, amekuwa mbunge wa kuchaguliwa vipindi viwili, anapoondoka kwenye chama katika mazingira ya aina hii, lazima kuna kuwa na kelele. Isipokuwa kelele hiyo hiyo sio kawaida. Kwa kitu ambacho kelele za kuondoka kwa Msigwa, kwa kuzingatia nafasi yake na historia yake kwenye chama, ni kelele za kawaida kabisa. Ingekuwa ajabu kama zisinge kuwepo. Hilo la kwanza. La pili, ni lini, nikumbusheni, mimi nimesikumbuki, ni lini hawa wahamiaji wa CCM wameacha kutusema vibaya wanapokwenda kule? Ni lini? Navyokumbuka mie, miaka yote wakihama huwa wanatusema vibaya. Mnanifahamu? Na ya Msigwa hayashangazi kabisa, kwa sababu hajahama kwa ugonjwa, hajahama kwa nini, amehama vibaya. La tatu, na hili nafikiri ni vizuri niliweke vizuri kidogo. Tuhuma kama hizo ambazo amezitoa katika mazingira haya, nimesema hizi tuhuma si kitu kigeni, lakini kwa kuzingatia tuhuma zenyewe zinatakiwa zijibiwe. Kama ni swala la mali za chama, mali za chama ziwe zisizohamishika kama majengo au mashamba, nimesikia akizungumza mashamba au nini, utakuwa na nyaraka. Kama ni mali zinazohamishika kama pesa, akaunti, hizi vile vile zina nyaraka. Sasa pamoja na kwamba inabidi tuchukulie tahadhari hizi kelele za huyu ambaye ametuasi, ni muhimu zifanye nini? Zitolewe maelezo ambayo nafikiri yapo. Ofisi ya katibu mkuu inashikilia nyaraka zote za chama, za fedha, za mali zisizohamishika, za nini. Hii ni vitu vya kutolewa Ufafanuzi. Mali za nyingine kisheria, mali za chama zote ziko chini ya baraza la wadhamini. Ni vitu ambavyo vina maandishi, vinatakiwa viwe na maandishi. Na kama ili kuwatoa wananchi wasiwasi na wanachama, ni vizuri tu zitolewe, nyaraka zionyeshwe, songe mbele. Lakini kusema kwamba wametusema vibaya, kwa hiyo tunaweza, hamna, hatujawahi kusemwa vizuri hata mara moja navyokumbuka mie.
Na vipi kuhusu hii hoja ya kusema kwamba CHADEMA ni chama ambacho kinaongozwa kwa maamuzi ya mtu mmoja, kwamba Chairman Mbowe akisema kulia wote kulia, hakuna anayempinga? Hili limekaaje katika chama chenu Mheshimiwa Tundu Lissu?
Kama ambavyo mnafahamu, mnaofuatilia siasa za chama chetu, miaka miwili iliyopita tulikuwa na mjadala mkubwa sana, maridhiano, mnakumbuka? Msimamo wa mwenyekiti ulikuwa mimi siachi maridhiano kwa namna yote ile, lakini kulikuwa na kauli ndani ya chama kwamba hapa tunaliwa hapa, na baadaye mwenyekiti mwenyewe alibadili msimamo akasema, nilikosea. Wale waliokuwa wanasema hapana walikuwa sahihi. Kwa mtu akikwambia kwamba kauli ya mwenyekiti wetu ndio kauli ya mwisho kwenye chama, nafikiri kwa mfano huu tu wa maridhiano, naweza nikatoa mingine mingi kwa nani, lakini hii peke yake inakuonyesha kwamba sisi sio nini, sio chama cha mtu mmoja.
Tunakushukuru Mheshimiwa Lissu.